Ni kila mume akisema ukitaka talaka nunua, ya lazimu mke anunue? La.
Ndio.
Ni wakati gani mume ana haki ya kumwambia mke wataka talaka niache? Ni wakati, na hapa wataka wanisikilize vizuri, hii nukta ni muhimu sana.
Ndio Ustadh.
Ni wakati gani mume ana haki ya kumwambia mke kama wataka talaka nunua? Ni wakati mke hana sababu iliyosababishwa na mume
Ndio.
mke kukaa naye.
Naam.
Mathalan, basi tu mke hana tena mapenzi, mimi la dakhla li, lipi nilolifanya mpaka ukawa wewe huna mapenzi? Basi tu mimi sina mapenzi, mimi sijakukera, mimi sijakuudhi, mimi sijakutesa, mimi sijakunyanyasa, mimi sijakudhulumu, mimi sijakufanyia lolote la makosa, basi tu wewe hunitaki tena, nunua talaka.
Naam. Naam. Naam.
Kama ile hadithi ya yule mwanamke aloambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alokuja akasema mimi simtaki tena huyu, sina mapenzi naye.
Naam.
Mtume akamwambia aturidina alhadiqata, je, utamregeshea shamba lake? Mwanamke akamwambia tamregeshea. Lakini mume wa mkera, mume una maneno machafu, mume una maneno mabaya, mume wa mtukana mke, mume tena.
Naam. Naam.
Pangine kuna wanaume wengine watukana wake zao mbele ya watoto, mbele ya watoto wao. Mume yuampiga, mume hamjali, mume hamshughulikii, sawa ni kwa mavazi, sawa ni kwa malazi, sawa ni kwa tendo la ndoa, sawa. Umefahamu?
Naam.
Mke akamwambia kama huna haja na mimi niache. Amwambia mimi najua kuoa, sijui kuacha, kama nataka kuachwa nunua. Lao ingekuwa mimi nkadhi akija hapa hana kununua talaka, hawezi mume kumwambia, madamu kuna sababu alizosababisha ni nani?
Mume.
Mume. Hafai mume, na akichukua ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wa kaifa taakhudhunahu waqad afdha ba'dukum ila ba'd, kwa nini mchukue mahari na nyinyi mmeshawahi kustarehe? Amekufanya nini? Amekukosea kitu gani? Amekuendea kinyume kwa lipi?
Naam, ndio.
Kwa hiyo si kila jambo mume astahiki kusema nunua talaka. Ni wewe mke ujue zile haki zako kwamba hili lafaa mimi kununua talaka. Ukinunua ni sawa, lakini ajue mume amejitukulia moto, ni dhulma yale mahari ya kuyarudisha. Na ndio hii aya hii mwisho yasemaje? Mithaqan ghalidha, mwisho wake asema kwamba nyinyi mjue mlichukua agreement iliyokuwa ya nguvu kwamba hamuto nyanyasana, hamto dhulumiana, hamutolazimishana kuregesha mahari ikiwa hastahiki kuregesha mahari.
Naam.
Tumefahamu? Kwa hiyo hapo hastahiki mke kununua mahari.
Ndio Ustadh.
Akienda kwa kadhi, kadhi atamwelezea kwamba hapa mume hana haki ya kudai mahari kwa sababu hakuna mubarirati au musawigh, jambo ambalo kwamba lajuzisha lafanya kwamba ni ana haki mume kudai mahari.
Mahari.
Lakini mume mke mwenyewe, basi mimi sikupendi tena, basi mimi sitaki tena kuishi na wewe, sawa, nipe changu, nirudishie fanicha zangu, nirudishie seti yangu ya dhahabu, naenda kwa mume mwingine, sawa.